Vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Naona huyu ako na kadi, wacha nipige katao. Nimeona hapa ako na kadi hapo. Sawa sawa, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Sawa sawa, security wawache hao watu polepole tu, kiwasukuma wataleta stampede hapo chini. Asanteni sana. Sasa nikisema linda mwananchi, unasema linda Kenya. Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda Kenya. Asante sana. Huyo wa samaki asikuje hapa, asikuje hapa. Mpige hiyo hiyo samaki, patia huyo mwenye ako kando yako. We mama, peana hiyo pesa ya samaki hapo. Wewe mama, amwachie basi, yeye ameosha huyo. Wacha hiyo sasa, patia huyo mtu wa samaki hapo. Wacha hiyo, wewe utapata yako. Patia huyo, sawa. Wewe patia huyo. Haya, sasa tuendelee, tuendelee, hii imeisha sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Asante sana. Sasa nataka tuongee polepole, kitaratibu. Nataka utege masikio kwanza ili msikie maneno, kisha ndio tutajipanga. Sawa sawa. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu kutoka kwa serikali kuu. Serikali ilituahidi vitu mingi. Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Na kodi zenyu ziko wapi? Kodi zenyu ziko wapi? Haya yote siyo maswali ya kisiasa. Haya yote ni maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana tibim, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale kusaidia familia yake akikosa riziki ya siku. Hatutakubali kabisa. Nataka niwaelezee ya kwamba vijana mpo, vijana mpo. Weka hiyo njugu kwanza chini, nitainunua nikimaliza mzee. Najua chenye unaendea, najua maisha ni magumu, najua unauza njugu ili uelimishe mtoto, ili ulipe kodi ya nyumba. Mimi nanunua hiyo njugu na nakuongeza stock. Weka kando, nikimaliza na kuhudumia. Ni sawa tu, pole pole, pole pole. Hiyo ni njaa ndio inasumbua vijana wetu, lakini lazima nilipe huyo mwenye njugu, hakuna shida. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, wamama ha, warembo mwe. Ukiona jinsi ambavyo kijana anapigania njugu hii hapa, ujue ya kwamba serikali imetudisappoint.
Ujue ya kwamba serikali imetuangusha. Kwa hivyo tunasemaje? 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 Haya, weka hiyo ndoo chini kijana. Weka hiyo ndoo chini na utulie, tuongee kidogo. Huyo mwenye njugu nikimaliza akuje huku, nitamalizana naye. Asikuje hapa mbele, azunguke huko nyuma. Sio ni sawa? Nataka tuongee. Tumekuja ili tuzungumze. Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao wako hapa, hao wanafunzi hawajakosea mtu yeyote. Alafu serikali kuu inadhulumu hao wanafunzi, alafu Kasongo anapanisha hao wanafunzi. Hii the new university funding model inafanya watoto wetu wasiende shule, inafanya mandugu zetu wasiende shule. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba elimu itakuwa ya bure. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Lakini siku ya leo bei, gharama ya elimu iko wapi? Gharama ya elimu iko wapi? Kwa hivyo tunasemaje? Kwa hivyo tunasemaje? Siku ya leo nikiangalia huyu kijana hana kazi, anaamka kila siku asubuhi kutafutia familia yake ili familia yake iweze kupata chakula, ili bibi yake na watoto wake waweze kupata kodi ya nyumba. Lakini huyu kijana hana chochote, na hii serikali ilimwambia itampatia kazi. Hii ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Vijana ria. Jambo la pili, hapa tuliambiwa ya kwamba kutajenga. Sitaki mfanye hiyo upuzi hapo, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo. Vijana lazima muwe na heshima, usijaribu kuharibu biashara ya mtu. Wewe pia usikuje na njugu hapa ukijua utanyang'anywa. Kuja hivi huku nitalipa hiyo njugu pia. Lakini sasa mtu yote wa biashara usikuje hapa kwa sababu biashara yake itaharibiwa. Sawa sawa. Lakini pia naona ni kama wanataka stock yao ndio ishe mapema. Sawa sawa. Jambo nyingine, vijana ria, tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit. Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma ameajiriwa kwa hiyo barabara? Contractor mgani hapa amepewa kazi ya kuweka maram ama kuleta hardcore? Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi? Ujinga si ujinga? Ushenzi si ushenzi? Jambo nyingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya kuprocess samaki. Wamejenga wajajenga? Wamejenga wajajenga? Alafu wanatudanganya ya kwamba wanatupatia kazi. Wao ni mafala sio mafala? Wapuzi sio wapuzi? Walituambia wanatupatia ajira, kisha wanatupatia goons. Hii nchi serikali kuu ina sponsor goons itandike, iue wananchi wake. Hiyo ni ungwana? Walituahidi kazi, wakachukua vijana wetu, alafu wanawapatia kazi ya kukua magoons. Je, hiyo ni ungwana? Walituambia maisha yatakuwa nzuri, kisha wanatuabduct. Upuzi si upuzi? Walituambia tutaishi kwa amani, kisha kila siku ni tear gas. Ujinga si ujinga? Kwa hivyo hii serikali, la mwisho, tuko na mama wetu hapa, mama wa Brian Odhiambo. Nataka huyo mama akuje hapa mbele. Wakenya, nataka muangalie huyo mama vizuri. Huyo mama kijana wake ambaye anaitwa Brian Odhiambo aliuliwa, alichukuliwa na watu wa KWS akauliwa. Huyo Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje?
Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza.